Nikawaambia, nyie maaskari, mimi nimeshtakiwa kwa uchochezi. Kupima mkojo na kuthibiti, unathibitishaje uchochezi kwa kupima mkojo? Wakasema, sisi tunajua, sisi kuna vitu tunavitafuta. Nikaambia, aha, kuna vitu mnavitafuta, eh? Mkanishtaki na hivyo vitu kwanza. Mkanishtaki na hivyo vitu kwanza, hivyo mnavyovitafuta hivyo, ili sasa mwende kwa hakimu mkamwambie, mheshimiwa, tuna wasiwasi na huyu mtu ana vitu fulani fulani tunavitafuta, tunaweza tukavipata kwenye mkojo wake.
Kwanza.
Hamjapata oda ya hakimu, hamjaona mkojo wangu. Wakasema, oh mheshimiwa, unajua sisi tuna mamlaka hayo. Nikaambia, ha, wewe polisi unazungumza habari ya mamlaka, unasahau mimi ni rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Mimi ndio napaswa nikuambie mamlaka inasemaje. Eh? Anyway, niliwakatalia. Na siku ukikamatwa, mtu yeyote yule ukikamatwa, wanakuambia sijui wakapime damu, sijui mkojo, sijui nini, waambie jamani, mimi sitaki.
Taki.
Sitaki. Hata kama wamekushtaki kwa yale makosa, waambie sitaki, kwa sababu sheria inasema inabidi ukubali. Ukishatoa mkojo au damu, kuna mahali inabidi usaini. Usiposaini hamna dili. Mnanipata? Walichokuwa wanatafuta ni wapate vitu vya kutengenezea headline kwenye magazeti. Tumempima.